69 Media exclusive update.
Tunachokiomba kwanza Mungu amrehemu kwa endako. Pia sijawahi kufanya naye kazi, ila nilimuona toka mdogo sana. Nimemkuta katika hiyo industry na nilitamani kufanya naye kazi, nilikuwa na wish kitu kama hicho, lakini ndo leo Mwenyezi Mungu kamchukua mwenzetu, katangulia mbele za haki. Kwa hiyo tumekuja kumstiri, ila sijawahi fanya naye kazi.
Kipi unajifunza kutoka kwake sasa, ukiangalia namna watu wanavyomsimulia, namna watu wanavyomhadisia kwa yale aliyoyafanya na ambayo ameyaacha katika industry pia na maisha ya kawaida?
Mimi nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi kwanza hata hapa leo nilipofika, umeona hii ni elimu kwangu mimi pia kama msanii. Kwa hiyo kuacha kufanya naye kazi, ila nimejifunza vingi anavyokuwa anavifanya, na mimi nampenda, ni shabiki yake, umeona bwana. Kwa hiyo siwezi kusema sana, lakini nimejifunza na nazidi kujifunza kupitia yeye kwa kadri vitu ninavyoviona alivyoviacha hapa duniani, yani sanaa aloifanya.
Neno la mwisho kutoka kwako?
Sina neno kubwa la kusema, ila kikubwa tu tunachoomba Mungu ampokee huko anapokwenda. Maana sote ni njia ndio hii tumekubali, na wenyewe wanasema kila jambo la Mwenyezi Mungu basi lina heri ndani yake. Kwa hiyo hii ni funzo kwa wote, umeona? Kwa hiyo tusibaguane kwamba wewe umezidi, huyu kapungua, huyu yuko chini, hapana. Tushikane mikono wasanii ili tuzidi kufika tunapokwenda. Tuheshimishe sanaa ndani ya nchi yetu ya Tanzania hii.
Asante kaka, nashukuru kwa muda wako na pole kwa msiba.
Asante kaka. Nishapoa. Na pole wa Tanzania wote, na pole pia yeye mwenyewe.
Asante.
Asante.
69 Media exclusive update.